Yes, bwana, mziki wa Kitanzania unalipa. Hilo ndo neno ambalo unaweza kusema kwa sababu ukiwatizama magiant wa kwenye muziki wa Bongo Flava, vitu wanavyomiliki, maisha yao wanayoishi, unasema kweli mziki wa Bongo Flava unalipa. Na ndugu yetu Toto Badi himself Marioo bwana ametuonyesha kwamba kweli mziki unalipa. Yaani tuwe na uhakika tunachokizungumza kwamba muziki unalipa. Ameshare na sisi video kutoka kwenye Instagram page yake akiwa yuko kwenye mjengo wake mpya, kwenye kasri mwenyewe analiita. Yuko amekaa juu ya gari zake mbili Kinyamwezi amejiacha pale. Kwenye hiyo video ameweka caption ya kusema atoe video ya nyimbo gani kutoka kwenye album yake. Lakini kinachofurahisha ni kwamba wasanii wenzie sasa hawakucomment juu ya kutoa video kwenye album yake, lakini wamempongeza kulingana na alichokifanya. Platform TZ ambaye anafanya naye kazi pale kwa Aba anakuambia nakuja tulifungue kasri kaka na mapati mengi, kana emoji za kucheka. Moni Centrozone akasema nakuja kuzindua hapo nifukuze mashetani. Yeah, na wengine wakawa wanampongeza. Louis naye pia ameweka emoji ya kumpongeza tu na kufurahi, na wengine kibao wamecomment congratulations buddy. Hiyo inamaanisha kwamba mziki wake unapenya na mziki wake una thamani kwa sababu hili jumba ni la maana, ni kasri kama ambavyo Platform TZ amesema ni mjumba mkubwa sana, yeah. Kwa mtu kama Marioo Toto Badi hayuko under record label yoyote na kuwa na mafanikio makubwa kama haya, yeah, mziki unalipa. Is that true? Nidondoshee hapo kwenye upande wa comment YouTube hapo, andika chochote unachohisi. Ni kweli mziki unalipa na ni kweli unahisi lile jengo ni la kwake? Yeah. Twenzetu mjini Instagram pale Kaje TV, alafu tu dondoshee comment yako taruka nazo. Oi.